Ni Agosti 24, 2025, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi akiongoza wakuu wa wilaya zote za mkoa huu, vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi wake kuukabidhi Mwenge wa Uhuru wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo awali mwenge huu ulikimbizwa katika halmashauri 9 za mkoa wa Mara tangu Agosti 15, 2025 hadi Agosti 23, 2025. Akizungumza mbele ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru katika visiwa vya Ukerewe, mkuu wa mkoa wa Mara alisema kuwa anawashukuru wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa mwaka wa 2025 kufanya nao kazi vizuri katika kipindi chote walichokuwa hapo mkoani Mara, na ana hakika kichuri cha mkoa wa Mara kiliwafanya waongeze morali ya kazi yao, na ana hakika kasi hiyo sasa inahamia mkoani Mwanza.
Wa mbio za Mwenge Kitaifa 2025, ndugu Ismaili Ali, naomba nichukue fursa hii kwa namna ya pekee sana kukushukuru wewe na wakimbiza mwenge wote kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwenye kuukimbiza mwenge katika mkoa wetu wa Mara. Lakini kwa namna ya pekee pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wote na wananchi wa mkoa wa Mara. Mbio za mwenge zinapofika katika mkoa wa Mara huwa zimefika nyumbani.
Makofi mengi tafadhali.
Mwasisi wa mbio za mwenge, baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere ni mwana Mara. Aidha, ni katika mkoa wa Mara tu ambapo mwenge wa uhuru huwa unawasha mwenge mwingine, mwenge wa Mwitongo. Mwitongo hoye! Mara hoye! Mwanza, mbona mmeanza kuloa? Tukiwagonga kichuri itakuwaje? Sasa ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, naomba sasa nichukue fursa hii kukupatieni zawadi kidogo na vyeti ikiwa ni ishara ya kukubali kazi njema mlioifanya katika mkoa wetu. Ni matamanio yetu wana Mara kwamba tusikuacheni muondoke, lakini tunajua jukumu hili lazima liendelee na lifike katika mikoa na halmashauri zote.
Kanali Evans Mtambi akiwa katika ardhi ya mkoa wa Mwanza akishangiliwa huku na kule wakati anaukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Mwanza asubuhi ya Agosti 24, 2025. Mwenge wa Uhuru ulitoka shule ya msingi Kibara wilayani Bunda mkoani Mara na kufika wilayani Ukerewe Mwanza na kufanya makabidhiano haya, huku Kanali Mtambi akimkabidhi mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Juma Mtanda kwa mbwembwe zote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara tunawapongeza sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025 kwa kazi nzuri na kubwa waliotufanyia wakati mwenge ukiwa mkoani kwetu. Vijana hawa wamenyooka, ni wachapa kazi, wakakamavu, wataalamu na mahiri katika kukagua miradi ya maendeleo. Wanasifia pale kazi inapokuwa imefanyika vizuri na wanakosoa na kukemea pale ambapo usimamizi unakuwa wa mashaka. Hivyo tuna kila sababu ya kuwapongeza na kipekee ni waombe waendelee kwa kasi hiyo hiyo katika mkoa wa Mwanza na mikoa mingine iliyosalia.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they are treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We did not have, we don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mara Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, wajumbe wa kamati ya usalama, ndugu katibu tawala mkoa wa Mara, ndugu wakurugenzi wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina mengi ya kuwazungumza, bali napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wakuu wa wilaya wote pamoja na wakurugenzi wote kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya ya kuhakikisha wanasimamia miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya zao. Kiukweli miradi imesimamiwa katika kiwango na ubora wa hali ya juu. Hongereni sana. Pia vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mfalme Kambarage kwa ushirikiano mkubwa aliotuonyesha, kwani aliishi na sisi katika upendo na ukarimu wa hali ya juu. Asanteni sana. Mwanza, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Hodi Mwanza.
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the street, moving up and down, nowhere to go, no education, no future. Then I thought about the parents, man. Why do they suffer so much? If they have the parents, why? If you really don't want no children, why do you have them? If you really don't want no children, man, why?
We can fight and overcome. We can stop children from the streets. We can fight and overcome. We can stop children from the streets. We can fight and overcome. We can stop children from the streets.
Akizungumza katika hadhara hiyo ya makabidhiano, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka wa 2025 Ismail Al-Usi alisema kuwa anaushukuru uongozi wa mkoa wa Mara kwa kufanikisha mbio hizo vizuri katika kipindi chote walipokuwa wanaukimbiza Mwenge wa Uhuru mkoani Mara, huku akisema wazi kuwa amevutiwa na mambo mengi mazuri ya wana wa Mara, hususan namna walivyoshirikiana na watumishi kadhaa wa mkoa huu. Pongezi tele akipewa mratibu wa Mwenge wa Uhuru mkoa wa Mara mwaka wa 2025 ndugu Fideli Balagaye, wakurugenzi watendaji, makatibu tawala wa wilaya zote, wakuu wa wilaya zote, katibu tawala wa mkoa wa Mara na hata mkuu wa mkoa wa Mara mwenyewe.
Mwenge wa Uhuru oye! Wana Mara oye! Dr. Samia safi! Mkuu wa mkoa wa Mara bomba si bomba, watamuweza kweli? Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa huu wa Mara, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa ikiongozwa na katibu tawala wetu bingwa kabisa wa mkoa wetu huu wa Mara, ndugu viongozi wa vyama vya kisiasa nyote mliopo ndani ya eneo hili mkiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye tunaye mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu huu wa Mara, ambaye yeye kwa nafasi yake ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Bunda, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wakiongozwa na dada yetu na kipenzi chetu, lakini pia naye Mheshimiwa Rais kwa mapenzi aliyokuwa nayo leo hii ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa mkoa wa Mara, lakini pia ndiye mheshimiwa mbunge ambaye amepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ndani ya jimbo la Serengeti. Dada Mary oye! Lakini pia natambua uwepo wa sekretarieti yote ya mkoa ikiongozwa na katibu wetu wa Umoja wa Vijana wa mkoa huu wa Mara, ndugu viongozi wa jumuiya ngazi za chama wilaya, jumuiya ya vijana, kina mama pamoja na jumuiya ya wazazi, ndugu chifu wetu ambaye yupo hapa anatokea ndani ya wilaya ya Butiama, mzee wangu naomba mpigieni makofi mengi sana. Lakini pia natambua uwepo wa waandamizi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa wa kwanza ambaye ni baba yetu mfalme wetu Kambarage ambaye ni mwandamizi wa mwaka 1999, ambaye pia ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya kusimamia wazazi wote wa mkoa wa Mara. Naomba mpigieni makofi mengi sana. Pia natambua uwepo wa dada yangu mwandamizi Mary Mapunda ambaye ni mwandamizi wa mbio za Mwenge mwaka 2024. Ndugu waheshimiwa wakuu wa wilaya nyote mliopo ndani ya mkoa huu wa Mara, ndugu makatibu tawala wa wilaya, ndugu waheshimiwa sana wakurugenzi wa halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa mji wetu wa Musoma, ndugu viongozi wakuu wa idara mliopo, ndugu makundi ya hamasa yote yaliyopo ya wilaya, ndugu wanahabari, ndugu wa dada wetu makwini wetu ambao wapo ndani ya mkoa wa Mara, ndugu vijana wetu wa scout, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kuweza kutukutanisha katika eneo hili tukiwa katika hali ya uzima na afya. Lakini kipekee niendelee kukushukuru na kukupongeza wewe pamoja na kamati yako ya usalama ya mkoa ikiongozwa na katibu tawala wetu wa mkoa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya ndani ya mkoa huu wa Mara. Mimi binafsi naendelea kupata faraja kupitia maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa huu wa Mara ni miongoni mwa mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwenye ukimbizaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu, kwa sasa ni mkoa wa 23. Mimi nikiri kwa niaba ya wenzangu yale ambayo wameyazungumza wale, hakuna hata mmoja ambaye nilimpangia nini sema, nilimpangia nini ambacho umekiona ndani ya mkoa wa Mara. Kila mmoja amezungumza kwa mazuri ambayo yameonekana ndani ya mkoa huu wa Mara. Kwa kweli wenzangu wamejawa na faraja, na mimi binafsi nikiri kwamba kweli yule ambaye ametoa maono na falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa kweli ametokea mkoa wa Mara. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na wakati naingia ndani ya mkoa huu wa Mara, tukiwa tunatokea mkoa wa Simiyu, kwa mara ya kwanza nilitamka maneno haya ambayo yafuatayo. Ndugu zangu wananchi na viongozi mliopo hapa, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika azma ya kuwasaidia wananchi wa Tanganyika kuendelea kuwaona wanakuwa huru na wanaendelea kufanya harakati zao kama leo hii tunavyoendelea kuziona, alikuwa na mambo mengi zaidi ya mambo manne yafuatayo. Jambo la kwanza, alitaraji kuona Mwenge wa Uhuru unaenda kumulika ndani na nje ya mipaka yetu. Lakini jambo la pili, kuona unaweka matumaini mahali palipokuwa hapana matumaini. Jambo la tatu, kuona unaweka upendo mahali palipo na chuki. Na jambo la nne, kuona unaenda kuweka heshima mahali palipojaa na dharau. Mimi binafsi bila ya kuhadisiwa na mtu yoyote, nimejionea mambo hayo manne ndani ya mkoa wa Mara kwa vitendo. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na ndiyo maana leo hii ukiwatizama wakuu wa wilaya wa mkoa wa Mara, ukiwatizama makatibu tawala wa mkoa wa Mara, ukiwatizama wakurugenzi wa mkoa wa Mara, kwa kweli wameenda kuyaona maono hayo kwa vitendo. Mimi binafsi niwapongeze sana wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri ambayo mumeifanya, lakini pia niwapongeze makatibu tawala kwa uwasilishaji na usimamizi na usomaji mzuri wa risala za utii ndani ya wilaya zenu. Na wengine niwapongeze kwa upendo wa kipekee wakurugenzi wa halmashauri wote wa halmashauri za mkoa wa Mara kwa jitihada na uzuri wa utekelezaji wa maelekezo ambayo leo hii juu ya kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakurugenzi oye! Makatibu tawala wilaya oye! Wakuu wa wilaya safi! Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli wana Mara wamekuwa na ukarimu wa hali ya juu. Mahala kote tulipokuwa tunaenda kwenye maeneo ya mikesha, kwa kweli walikuwa na hamasa za kutosha, walikuwa na mapenzi juu ya kuendeleza maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia wanapendo na kuhakikisha wanaenzi maono na matarajio ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia.
Akizungumza katika shughuli hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Ussi alisema ndugu Balagaye atakuwa katika nafasi zake 10 za wakimbiza mwenge bora kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, na yeye ameingia katika namba hizo. Hongera sana Fideli Balagaye na hongereni sana wana wa mkoa Mara.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to To machinery is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mara Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa, ndugu waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu wakurugenzi na ndugu viongozi wote mlioko hapa, tuseme itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, amani, upendo, ushirikiano na kuturuzuku uhai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kakaangu Ahmada amezungumza yote na yote nilikuwa nimepanga kuzungumza yote kayaongea. Lakini naomba tu niwashukuru kwa ushirikiano wenu mzuri na mapokezi yenu mazuri mliotupokea tangu tumeingia mkoa wa Mara. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Pia niwashukuru kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmefanya kazi nzuri, tumepita kila halmashauri, kila wilaya, lakini kulikuwa na amani. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Pia niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya, mmefanya kazi nzuri. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Mmetuheshimisha, mmetuonyesha upendo ambao hatujaupata mkoa wote. Tunawashukuru sana. La kumalizia nimshukuru sana chifu pamoja na Mfalme Kambarage. Mmefanya kazi nzuri, mmeshirikiana na sisi kila halmashauri mlikuwepo. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe sana utakaporejea mkoani kwako, endelea kuhamasisha wananchi wako wajitokeze kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Wakachague kiongozi bora, wasichague kiongozi anayejali tumbo lake tu. Na pia akamheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema, majukumu mema na Mungu awatangulie.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mwanza, Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Hodi Mwanza!
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Yule kijana ambaye umetukabidhi, kwa kweli yule kaka ni baba lao, naomba mpigieni makofi mengi sana. Na mimi naamini mara nyingi wale huwa hatuwasemi hapa, lakini kwa kweli yule kaka ambaye umetupa kumwakilisha RSO wa mkoa huu, mimi naendelea kumwombea kila laheri. Kuna mahala, kuna siku tutakutana naye, na kwenye hilo sina shaka naye. Ni kijana mzuri, ametulea na kwa kweli ametulinda wakati wote na muda wote tuliokuwa nao, pamoja na wenzake wote waliopo ndani ya wilaya. Baada ya kuyasema hayo, niendelee kuwashukuru sana Mara.
Bila ya kuwasahau hawa, kwa kweli wanahabari wetu, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Kwa mara ya kwanza nimeona kila siku, kila dakika, kila masaa, habari muda wote ziko ndani ya mitandao, habari muda wote ziko ndani ya television. Kwa kweli wanahabari wa mkoa wa Mara mumeupiga mwingi kama Yanga, naomba jipigieni makofi mengi sana. Wana Yanga oye! Wananchi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, sasa naomba kwa heshima na taadhima nipokee ndani ya mkoa huu wa Mwanza. Wana Mwanza oye! Wana Mwanza safi! Viva mkuu wa mkoa wa Mwanza, viva! Viva mkuu wa mkoa wa Mwanza, viva!
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika shughuli hii ya makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru baina ya mkoa wa Mara na Mwanza ilikuwa ya kibabe mno, tambo za maneno ya hapa na pale, huku mkoa wa Mara ulionyesha umahiri mkubwa katika tambo za maneno na ngoma na kucheza dansi nyimbo zilizokuwa zikichezwa katika uwanja huo ambapo upo katika eneo kisiwa cha Ukerewe mkoani Mwanza. MwAnA kWeTu akiwa katika viwanja vya makabidhiano alishuhudia mjadala mzuri baina ya mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka na mkuu wa wilaya ya Serengeti Bi Angelina Malko Lubela, ambao wote ni wakuu wa wilaya kutoka mkoa wa Mara, huku wakinong'onezana ili na lile katika shamra shamra hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2025 zilivyokuwa katika wilaya zao. Hili pia likionyesha ushiriki wa kila wilaya katika zoezi hili la makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru. MwAnA kWeTu alipoona mjadala huu alivutiwa sana na yeye na baadhi ya jamaa waliokuwa nao kando. Hapo hapo aliwapiga picha na ya namna ya mazungumzo yao yalivyokuwa, na picha hii ni sehemu ya makala haya. Haya yalifanyika kwa njia sahihi. Ilikuwa lazima wanong'onezane, maana kelele za shangwe za makabidhiano zilikuwa kubwa mno, hivyo kuongea kwa kawaida ilikuwa ngumu na kunong'onezana kulikuwa hakuna budi. Hapa hapo MwAnA kWeTu akasema maneno haya: Musoma inanong'onezana na Serengeti, Ziwa Victoria inaiuma sikio mbuga ya Serengeti.
Tenge mosusu mama. Mama. Tenge mosusu mama. Mama.
MwAnA kWeTu upo?
Je, makala hii yaitwaje? Serengeti ikiumwa sikio na Musoma au mbuga ya Serengeti inaumwa sikio na Ziwa Victoria? MwAnA kWeTu anachagua Ziwa Victoria likiuma sikio mbuga ya Serengeti.
Zion train is coming our way. The Zion train is coming our way. Oh, people, get on board.
You better get on board.
Thank the Lord.
Praise for
I got to train, 'cause there's no other station. If you're going in the same direction. Zion train is coming our way. The Zion train is coming our way.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Oh, man, it's a self-control. Don't gain the world and lose your soul. Wisdom is better than silver and gold. To the bridge, hey. Oh, where there's a will, there's always a way. Where there's a will, there's always a way. Soul train is coming our way. Yeah. Zion train is coming our way. 2,000 years of history could not be wiped away so easily. 2,000 years of history could not be wiped so easily.